Mama Ashura, mke ya Mujeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon TV.
Naitwa Edwin Mgambira, ni mwanasheria, nimeambatana na mwenzangu hapa
Fares Osere.
Fares Osere. Leo ndio siku ya kwanza actually tumekuja hapa kufaili. Tumekuja kufaili kesi, na kesi yenyewe dai la msingi ni kashfa au kwa lugha nyingine tunaita udhalilishaji. Kwa maelekezo ya mteja wa kampuni alituelekeza tuweze kutoa kwanza notice ya siku 14 kwa mdaiwa au mshtakiwa kwa lugha nyingine.
Labda kwa faida, mteja ni nani na shtaka linakwenda kwa nani?
Mteja wa taasisi anaitwa Michael Lukindo ambaye ndio mdai katika shauri hili linalotegemea kufunguliwa, na mshtakiwa anaitwa Diva Gisele Malinzi. Mnamo wiki mbili zilizopita, kwa maelekezo ya mteja, taasisi iliweza kutoa notice ya siku 14 ikimtaka mshtakiwa aweze kuja kufuta kauli yake kwa kutumia vyombo vya habari alivyovitumia kumkashifu mteja, lakini pia na kutoa fidia ya milioni 50. Japokuwa kipaumbele kilikuwa ni kufuta kauli na kuomba radhi kwa kosa alilofanya. Siku 14 ziliisha, hakuweza kujitokeza kufuta kauli na kuomba radhi, na ndo hapo mteja wa kampuni ambapo alitoa maelekezo kwamba kesi ifunguliwe mahakamani. Kwa hiyo basically sisi wanasheria leo tulikuja hapa kwa ajili ya kufaili hiyo kesi, na tayari kesi ipo masajara, na kufikia kesho iwapo majaliwa inshallah, huyu mshtakiwa ataweza kupewa kopi ya hati ya madai. Labda kitu kingine ni kwamba kesi hii itasimamiwa na mawakili ambao sio chini ya 7, ikiongozwa na wakili Riz Minja Paul, ambao kwa sababu zilizoko nje ya uwezo wetu yuko Mahakama Kuu kwenye kesi nyingine hakuweza kufika, ndio maana sisi tumeweza kuwakilisha. Kesi itakapoanza kusikilizwa kutakuwepo na mawakili wengine kadhaa ambao wataambatana naye ambao ni 6, ambao jumla yake itakuwa ni mawakili 7. Na nafikiri tuiachie mahakama kwa sababu mahakama ndo muhimili uliopewa mamlaka ya kutenda haki. Sisi kwa nafasi yetu hatuwezi tukazungumza lolote, tunaiachia mahakama itakachokisema, lakini pia taarifa za ziada ataitoa wakili atakayekuja siku ya kusikilizwa kesi, Rizi Minja Paul.
Na taarifa za kutakiwa Diva kulipa milioni 50, hii imekaaje? Labda kwa ufafanuzi.
Ufafanuzi kimsingi, haya ndio madai ya mdai. Unapokuwa ni mdai unakuwa na madai yako. Kwa hiyo baada ya kudadafua, mdai ambaye ndio mteja wa kampuni akasema anahitaji fidia milioni 50 ambayo ndio fidia inayoendana na kosa lenyewe alilofanya mdaiwa. Sasa inapokuja ishu nyingine kwamba itatolewa kwa utaratibu gani, hilo ni ishu la kuiachia mahakama. Mahakama ndio mwisho wa siku yenye mamlaka yote. Tusingependa kuipreempt mahakama katika hilo.
Labda baada ya kumtaka Diva aweze kulipia hiyo milioni 50, kuna taarifa zozote ambazo zilitoka kwake?
Hajapata taarifa rasmi kwa sababu leo ndo tumekuja kufaili hiyo kesi na bado hajapokea summons na bado hatujampa nakala ya kesi hiyo ya hati ya madai, ambayo nakala hiyo nakala ya print pamoja na summons ya mahakama atapata kesho ili ajue ni lini anatakiwa kufaili WSD tunaita, au majibu ya nakala ya hati ya mashtaka au madai. Kutakiwa kulipa milioni 50 kama mnavyomuita, taarifa anazo kwa sababu wakati tunamsave notice ya siku 14, demand notice ya siku 14, tulimwekea masharti katika demand notice ile, ambayo sharti la kwanza ilikuwa ni kujitokeza kuomba radhi na kufuta kauli yake alizozizungumza kwenye vyombo vya habari.
Lakini demand ya pili ilikuwa ni kumtaka kutoa fidia ya milioni 50 kama hasara aliyemsababishia mteja wa kampuni yetu ambayo ndio mshtaki katika kesi anaitwa Michael Lukindo. Kwa hiyo taarifa anayo na taarifa milioni 50 haitakuwa kama surprise kwake, kwa sababu pamoja na kwamba kwenye demand notice ilikuwa inaonyesha kwamba kiasi kinaweza kuongezeka kutokana na usumbufu wa ziada utakaojitokeza, bado kiasi hicho hakiweza kuongezeka, imebaki ikiwa milioni 50. Hivyo atakapopokea summons pamoja na hati ya madai au plaint, nafikiri itakuwa sio surprise kwake, taarifa tayari anayo. Itakuwa ni wakati sasa kuiachia mahakama ili sasa yeye kama na namna ya kujitetea, kwa sababu hakuweza tulivyompa demand notice ya kujitokeza hakuzungumza chochote wala hakuijibu. Kwa hiyo atakapoitwa mahakamani, nafikiri sasa ndio tutaweza kupata utetezi wake, anasemaje.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.